Yes, mambo vipi kama kao kama dao. Mimi hapa naitwa Waraga, nikukaribisha kwenye Kumekucha Media kwa mara nyingine. Make sure subscribe na umegusa alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio? Leo Street Buzz tumepiga kituo hapa maeneo ya Mwenge, Coca-Cola Road. Kuna washikaji ambao wanajihusisha na usafirishaji wa pikipiki kwa njia ya mtandao, au sio? Wanapiga mishe zao hapa. Leo nimekuja tupige nao story waweze kushare experience na baadhi ya changamoto ambazo wanazipitia, au sio? We kumbatia tu Kumekucha, afu jue nini ambacho kinafanywa. Hii hapa ni Street Buzz. Yeah, inakuwaje mwana?
Ah, safi kaka, habari ya wewe?
Kama kawa.
Nzuri.
Fresh fresh. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bariki Bombo.
Bariki Bombo.
Yes.
Ni mwenyeji wa wapi?
Yaani mwenyeji wa Kagera, lakini nafanya kazi zangu hapa Mbezi. Leo niko maeneo ya Mwenge hapa.
Dereva taxi wa mtandao.
Yes.
Hivi kwenye shughuli zako hizi ambazo unafanya hususan hizi za kimtandao hizi kwa kutumia usafirishaji, tunaamini kwamba kila kazi na changamoto zake. Ni changamoto gani ambayo sometime wagu yani ishai kukutokea kwenye shughuli zako kiasi kwamba ukikata mwenyewe unakada hivi kweli mimi ndo wakufanyiwa hivi kweli?
Yeah, in such katika changamoto nyingi ambazo zinanikuta sana na hii inaniumiza mno. Mfano sisi tunaotumia habari za mitandao, kwa mfano Bolt, Uber na mitandao mingine Farasi, kitu ambacho kinaleta ugumu sana ambacho kinaniumiza sana ni kuhusu habari ya abiria wanao request. Mfano maeneo ya mjini kama maeneo ya Sinza sehemu fulani, hata sasa nilipotoka huko kuna kitu kimenikwaza. Mfano mtu ana request, anajua nikirequest dereva anaweza akafika kwa wakati ama akachelewa. Sasa unajikuta ana request wakati huo umeona labda ni dakika 2, inabidi umwahi huyo mtu. Ukishafika inabidi umsubirie dakika 10. Wakati ana request huko hajajiandaa na anajua kwamba sisi tunaenda na muda. Nikikaa pale dakika 10, 15, wakati mwingine anaweza akakwambia au basi au subiri kidogo, kwa unajikuta unakaa unaumiza kichwa unamsubiri mtu mmoja. Mwisho wa siku ana cancel. Ama request hizi unakuta labda changamoto inayokuja inatutokea nyingine, abiria ame request, mfano niko Mwenge, abiria ame request yuko Makongo ama yuko sehemu nyingine. Unajikuta ile nanili location haielekei kule. Unajaribu kufanya namna ili utakavyoweza kumfikia abiria. Ili umfikie, unajikuta labda umeshazunguka sana, alafu umejitahidi kweli, umetia moyo wako ili umfikie, lakini unajikuta wakati mwingine ana cancel. Sasa anapo cancel anakuumiza wewe, umeshatumia muda mwingi, umeshazunguka, umeharibu mafuta, umeharibu muda, itajikuta ujikaze kwa sababu uko kazini, unarudi sehemu husika. Sasa unakuta kama changamoto kama hiyo ya abiria, mfano sasa wanaume kidogo wanajitahidi, hawafanyi, mfano wa dada, mfano kama eneo la Sinza, aisee, kama hii habari inaweza kuwafikia watu wote ambao wamejiunga katika mtandao huu ili tufanye nao biashara. Mfano wadada wa Sinza wao wanajitahidi kidogo, muda nao request kwamba niko tayari na mimi niko nje namsubiri, ama anaangalia location dereva anakuja ama aje.
Kwa hiyo wadada wa Sinza ni bingwa kwa kuchelewesha muda.
Sana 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 sana, yani sana. Yani ukiuliza madereva asilimia karibia 80 wengi wanalalamika, mwanangu nimekwenda Sinza nimekaa pale muda mrefu, kila nikisubiria abiria atokei, mara mwisho wa siku ka cancel, mara nakuja nakuja, yuko ndani dakika 10 dakika 15 namsubiri. Akija alafu kama hataki yani. Alafu ukifika pale naomba niwaishe, yani yeye mwenyewe kakuchelewesha pale.
Alafu anakuja anakuambia naomba niwahi.
Naomba niwaishe. Yani yeye alikuwa anaonekana na haraka kuliko hata wewe uliyefika. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana. Mfano
Kuna sehemu labda ambapo mnaweza mkaripoti kwa ajili ya kuweza kupata msaada labda?
huwezi kuripoti popote. Tukiripoti mfano ukiripoti Bolt, labda abiria kasha cancel, pale pale watakushusha asilimia. Ukijaribu kuchati nao kuwauliza hawakujibu chochote wala warespondi kwa ajili ya huyo mtu, itabidi uendelee na kazi zingine. Lakini utajikuta kwamba hili swala lina bezi sana kwa nani? Kwa mteja. Huenda dereva kafanya uzembe ama hajafanya kitu sahihi ambacho kinahusika kwa mteja. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wanakushusha asilimia, inabidi uendelee kupambana hivyo kwa sababu ni mambo ya mtandao. Utapata mwingine, lakini inatuumiza pia kwa sababu tunaharibu muda, tunaharibu mafuta, unakuta unazunguka mitaa location wakati mwingine hazieleweki. Kwa hiyo namna hivyo unakuta tunapoteza muda mwingi.
Lakini kwenye shughuli pia ushirikiano wa wateja labda unakuwaga ni mzuri au ni mbaya sana? Kwa mfano, mimi nime request alafu destination yangu ikasoma tofauti kwa upande wako. Ushe kumpigia mteja labda akakwambia fuata ramani na huko ramani unaona kabisa amekosea yeye alipo.
Mara nyingi sisi huwa hatuoni ramani kama amekosea, kwa sababu ukiangalia ramani inakuwa inakuonyesha sehemu fulani, unasema anakwambia hapo hapo wewe unakwenda, lakini ukifika pale anakwambia mbona huko uliko sipo? Ni eneo lingine kabisa tofauti. Kwa hiyo unajikuta hiyo tatizo nayo kwa kweli sijui swala la mtandao Ndio inakuwa na shida sana.
Sasa hapo inakuwaje kwa upande wako, kwa sababu unakuwa umechoma mafuta na umetumia muda?
Una namna, kwa sababu uko kazini na umeshakubaliana kwamba changamoto nitakabiliana nazo, inakuwa ibidi tunabidi uendelee na kazi na mambo mengine yaendelee. Mfano labda kama abiria kama au mwingine anakuwa ajui kwamba sisi tunapata shida kiasi gani, yeye anaona ni kawaida tu kwa sababu sisi tuko kazini na sisi tunatafuta hela. Kuna muda unatakiwa upunguze hasira. Unaweza ukakosa huyu, mwisho wa siku mwingine akaingia, safari inaenda. Ila in such mara nyingi inaumiza. Nimekuta madereva wenye hasira mara nyingi. Unakuta mpaka wanagombana na abiria. Anatoka pale wanaanza kufokeana, mwisho wa siku ana cancel, anakwambia na hela chukua, sijui nini, ugomvi unatokea kabisa na kugombana, wanagombana. Lakini kama mtu hauna hasira na hizi changamoto za kazi zetu, inabidi tuvumilie.
Mwisho wa siku lazima ushinde na utafute unachokitaka.
Ushinde. Kwa watu wanaojitambua. Utafute unachokitaka.
Kwa siku unaweza ukapata cancel ngapi ambazo za makusudi
Za makusudi. Unaweza kutoka kwa abiria.
kutoka kwa abiria yani?
Inaendana kulingana namna labda abiria alivyo request, unaweza kukuta 4 au 5 ama 6. Kwa sababu unaweza kukuta asilimia zinashuka mpaka inashuka asilimia 3 4. Yaani abiria ana request pap, anajua ni bodaboda. Umeshafika anakuambia, "Hey, sasa nimekosea, kumbe nilikuwa nime request bajaji, kumbe ni boda." Alafu umeshatoka mbali kishenzi yani. Alafu anakuambia ni bajaji, kumbe ni wewe. Hawezi kukulipa, huwezi kumwambia nilipe sasa huo muda nilioharibu na mafuta yangu. Hawezi kukupa huo muda. Inakubidi tu akanseli na uendelee tena na mambo mengine.
Ah, ila hiyo inaumiza sana.
Sana.
Hiyo mtu mme request afu unafika anakuambia kwamba nilikuwa najua bajaji. Unajuaje bajaji na huko kuna alama pale imewekwa?
Sasa sijajua, labda wengine wasumbufu. Mfano kama wengine kwa mfano kama sasa hivi, kwa sababu hizi app za Bolt na Uber na Farasi wanazidi kutuma maoni yao kwa ajili ya wateja kwamba karibuni ili wajiunge.
Wanaomba.
Wengine wanakuwa ni wageni, ajui hivyo vitu. Wakati mwingine anakuwa nyumbani anachukua simu anaanza kuchezea tu, ana request ili anajaribu kama inaweza ikaita. Alafu ameshajaribu, wewe unajua tayari ni mteja na umeshachoma mafuta, ukifika pale apokei simu, wewe unakaa unasubiri simu apokei. Inakubidi ukanseli. Sasa ukikanseli, wao wanatumaini kwamba huyu labda dereva kagairi safari au hataki kwenda au ameona hela labda hela ni ndogo. Kuna wengine sisi hata buku huwa tuliache. Yaani hilo buku tunalihitaji sana. Hataki lipite kwangu mimi.
Si umetoka nyumbani kuja kutafuta?
Nimetoka nyumbani kutafuta. Sasa wakileta mzaa kwenye kazi au masiara au wasipojali muda wa dereva, kama sisi mara nyingi huwa wanasema sisi madereva huwa tunaongopa. Lakini sisi huwa tuna uongo mzuri ambao unakufanya ili upate ile hela. Abiria hawezi request yuko hapa, wewe uko maeneo ya kule mbali. Ukamwambia ise niko mbali kansa, alafu huna hela. Unamwambia ni niko karibu hapa ili utengeneze mazingira namna utakavyofanya nini.
Nakuja upate hela.
Huo sio uongo mbaya, huo ni uongo mzuri ambao unautengeneza ili wewe ufanye nini? Upate hela.
Bwana, fresh sana mzee.
Ndio kaka, nashukuru.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Umetisha sana. Endelea kukomaa. Yes.